Niko na maneno mawili muhimu tena nataka kuongea na juu yake sasa. Nataka mutege masikio vizuri. Nataka vijana msipige kelele. Manake nataka kusema ili sikujue vizuri. Mwaka juzi sisi kama wana ODM wenzetu katika Azimio la Umoja tulikuwa kwenye kiwanja tukifanya maandamano. Tulikuwa tunafanya maandamano dhidi ya mambo ya matokeo ya uchaguzi. Pili, sababu ya gharama ya maisha ambayo ilikuwa imepanda sana juu kabisa. Na tulifanya maandamano katika Kenya mzima. Watu wetu wengi waliumia. Kuna vijana ambayo walipigwa risasi, wengine walikufa, wengine walipata majeraha wakati hiyo yote. Sisi baadaye wengine wenzetu kutoka nje walikuja hapa kutushauri. Tukaongea na tukakubaliana, tukaunda tume ya kwenda kuangalia mambo yale ambayo yalikuwa yameleta matatizo ili tupate suluhu. Hiyo timu ilikuwa inaongozwa kwa upande yetu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Upande ile nyingine ilikuwa ni yule kijana Kimani Ichung'wah. Wakaketi wakaongea mpaka baadaye wakakubaliana na wakatoa ile makubaliano ambayo inaitwa Memorandum of Understanding. Hiyo ripoti ikaletwa na sisi zote tukakubaliana ya kwamba hiyo ripoti ipelekwe bunge, ipitishwe na bunge, baadaye itekelezwe. Kisha baadaye Bwana Ruto akaunda serikali. Sisi tulisema tuko tayari kupeana wale wataalamu wetu waingie katika serikali kuweza kuleta mabadiliko ndani ya serikali. Lakini sisi hatukusema ya kwamba sisi tunaingia yote ndani ya serikali. Sisi tulibaki kama ODM. Yale yamefanyika. Unaona juzi tulipokuwa na ile sherehe ya Madaraka Day kule Homa Bay, niliambia wale ya kwamba mmefanya vizuri wakati mlienda kwa maombi mkasema ati sasa kuwe na msamaha. Lakini vizuri ni ya kwamba yale ambayo iliwekwa katika NADCO report yatimizwe.